Kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Mexime ameongea na waandishi wa habari leo ikiwa ni siku moja kabla mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports ambao utachezwa kesho Desemba 15 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam saa 10 jioni.
Kwa hiyo tumefanya maandalizi vizuri na maandalizi makubwa tulifanya huko kwetu Bukoba. Kwa hiyo hapa tumekuja kukamilisha mchezo.
Na hali ya kikosi chako, kuna wachezaji utawamiss?
Nafikiri tumecheza Tanga, kuna mmoja alipata red card, nafikiri ndio huyo tu. Lakini wengine wote squad yote iko vizuri na kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo.
Sawa, coach Mecky Mexime anasema wako tayari kwa mchezo. Nakaribisha maswali mawili kwake. Maswali mawili kwa coach Mecky Mexime. Nakaribisha maswali. Yes, karibu.
Asante. Mimi naitwa Morris na natokea Kishamba Media. Swali langu ni kwa kocha Meki. Mmecheza michezo 11 mpaka sasa hivi, mmeshinda michezo mitatu pekee. Mechi iliyopo mbele yenu ni dhidi ya Simba, Simba ambaye hana matokeo mazuri kwenye mechi za hivi karibuni za ligi. Mmejipanga vipi kwenda kuhakikisha mnachukua alama tatu mbele ya mnyama?
Karibu coach.
Asante. Hii ni ligi. Kwanza ni ligi, kusema Simba haina matokeo mazuri ina maana unawashushia heshima. Unaona? Simba sasa hivi ni timu kubwa, ipo kwenye mashindano makubwa ya Champions League. Unaona? Kwa hiyo sio timu tu ya kuibeza. Unaona? Sisi wenye kazi yetu tunajua ugumu na strong timu tunaenda kukutana nayo. Ni timu ambayo ina mwendelezo, ina mfululizo wa mechi. Kwa hiyo timu ambayo iko vizuri. Unaona? Kuanzia match fitness mpaka kiakili wako vizuri, kwa sababu kila baada ya wiki siku tatu siku nne wanacheza nini? Wanacheza mechi tofauti na timu zingine. Unacheza mechi leo unakuja kucheza baada ya wiki tatu au wiki nne. Kuna mtu akamuuliza huko kocha wa Simba swali. Sasa swali lingine unaweza kauliza mtu tu anajua huyu sio mtu wa mpira. Kuna mtu kamuuliza swali kuhusu fixture. Unaona? Na ndio maana akujibu, si ndio? Kamuona tu huyo. Si ndio?
Asante Mexime, tukaribishe.
Kwa sababu kuna muda wa mapumziko. Timu inavyocheza mechi siku moja, siku mbili mpata mapumziko, timu ndio inaimarika. Sasa kwanza tuondoe ile zana siku mbili. Sisi timu zingine ambazo hatuchezi wiki tatu, wiki ngapi, tunaathirika kuliko wale Yanga na Simba ambao kila wiki, kila mwisho wa wiki au baada ya siku tatu siku nne wanacheza nini? Ndio maana wanakuwa wameimarika. Kwa hiyo sio timu za mzaa, na ukizingatia sasa hivi wako kwenye mashindano ya kimataifa, Simba na Yanga cheza na Waarabu hapa, watu kama Ahali, na wanasumbuana nao. Sio kama zamani watu walikuwa wanapigwa 5, 6 ngapi, si ndio? Lakini sasa hivi kweli Simba na Yanga hao wamecheza na Waarabu. Na Yanga, Simba akacheza na Morocco, unaona, cheza na yule Ahali. Na afu hao sio hao Waarabu tetesa clean, ni Waarabu wenyewe. Umeona? Lakini watu wanapishana nao na mpira mkubwa. Kwa hiyo ni timu ambazo huwezi kuingia tu ovyo ovyo kichwa kichwa. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu washabiki lazima waongee. Unaona? Washabiki lazima waongee na humu wengi tunatafuta riziki, unaona? Na kwenye mpira watu wengi wa ovyo rahisi kuingia. Umeona? Mtu atakaa ajui ni rahisi kuingia. Na ndio maana unamuona mtu hata maswali akija kuuliza unajua kabisa huyu kavamia. Umeona? Mchezo wa mpira hauna ugeni. Tungekuwa mimi na kocha ndo tunacheza pale au tunakimbizana mjini Dar es Salaam hapa ningeweza kumpoteza. Unaona? Sasa ningemuingiza hivi, ningempeleka huko Kinondoni, ningempeleka Ilala hivi, ningempoteza. Lakini yeye anakuja, wanaocheza ni wachezaji wa Simba ambao almost wengi wao miaka mitatu minne wapo kwenye nini? Kwenye timu. Na principles za ufundishaji za nini ni zile zile. Na mpira sasa hivi ni mpira wa uwazi. Umeona? Mpira wa uwazi. Dunia nzima wanaona nini? Mpira. Na sidhani kama yeye mwalimu ni mgeni kwa Simba. Unaona? Uchukulia hata sasa hivi wewe upewe Manchester City au upewe Liverpool, huwezi kuwa mgeni, si ndio? Kila siku unakaa kwenye TV kama mtu wa mpira unaangalia. Kwa hiyo hapa hakuna ugeni. Ugeni ni mwalimu ni mgeni kwenye hii nchi, si ndio? Kwa hiyo tungekuwa ndio hivyo nimekuambia. Ningesema hapa nimpeleke Morogoro twende hapa juu, ningempoteza njiani. Lakini kikubwa wachezaji 11 wa Simba na wachezaji 11 wa Kagera. Kwa hiyo hakuna ugeni hapo.